Kama haukufika sekondari na ukapata D2 basi huwezi ukanielewa. Ishu ya Nora Fatehi msanii kutokea nchini Canada na Rayvanny kutokea Tanzania kwa sasa hatuwaelewi. Na hii imeendelea kunifanya niwe makini sana na akaunti ya Nora Fatehi baada ya kupita kwenye IG yake na kwenye Insta story yake, nikaona kabisa kwamba Nora Fatehi amemposti Rayvanny huku akiwa anamzingua na kumwamsha alipokuwa amelala. Sasa unaona kabisa kwamba ni closely moment ambazo Nora Fatehi anajaribu kuziexpress na kujiachia kwa Rayvanny, na ndio maana unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Nora Fatehi anapokuwa na Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye ana furaha sana. Yani ukiangalia Rayvanny na Nora Fatehi ambaye anamshobokea mwenzie wanapokuwa pamoja, basi unaweza kusema kwamba yani Rayvanny ndo msanii mkubwa kushinda Nora Fatehi, lakini kumbe anayemshobokea mwenzie ndo msanii mkubwa. Ni sawa sawa na leo hii ambapo tunaona kwamba kati ya Diamond na Alikiba, yani wanavogombana kwenye issue ya nani ambaye anaweza kukubali kufanya collab na mwenzie, tunaona kabisa kwamba kwa Diamond amekuwa akimshobokea Alikiba na kutaka kufanya naye collab, lakini tukienda kwenye uhalisia na takwimu, Diamond na Alikiba nani ambaye ni msanii mkubwa? Diamond ndo yuko juu, lakini ukiangalia shobo za Diamond unaweza sema kwamba Alikiba ndo msanii mkubwa, na ndo hichi ambacho tunakiona kwa Nora Fatehi na Rayvanny. Yani kana kwamba Nora Fatehi inaonekana kuwa ni msanii mdogo alafu Rayvanny ni msanii mkubwa. Ndo maana jamani tunaamini na kuona kabisa kwamba Faima inabidi ajiangalie kama ni tahadhari. Mtoto wa Kinyakyusa jamani, imeonekana kwamba amemteka mtoto wa Canada Nora Fatehi, na pengine mashabiki sisi hatuna baya na tunawaombea ikiwezekana jamani Rayvanny aunganishe udugu kati ya Tanzania na nchini Canada kama ambavyo Diamond hajawahi kutuangusha, na naamini kabisa fursa kama hii ingemkuta Diamond moja kwa moja Nora Fatehi, kama sio kuwa na mimba basi moja kwa moja kwa sasa tungekuwa tunazungumza kwamba Nora Fatehi amejifungua mtoto wa Diamond Platnumz, kwa kuwa mahaba tunayoyaona, ukaribu ambao umekuwa ni too much. Sisi ni Watanzania ambao tunajielewa na tuna D mbili. Ndio maana nimekwambia kabisa kwamba fuatilia moment nyingi sana ambazo wakiwa pamoja Nora Fatehi na Rayvanny, kuanzia kwenye show na hata pia backstage wakiwa behind the scene wanashoot, unaona kabisa kwamba Nora Fatehi amemzimikia mtoto wa Kinyakyusa Vanny Boy, na ndio maana kwa sasa tunampa umakini sana na tahadhari dada Faima, na kama tunavyomjua mtoto wa Kitanga Faima jamani, kwenye swala zima la kuwa na wivu na penzi lake, I say Nora Fatehi ajiandae, kwa kuwa kwa sasa tunawahesabia kama ni mke mwenza ambaye kwa sasa tayari tumeshaanza kuwa na hisia tofauti ya kwamba Rayvanny sidhani kama anaweza kumwacha salama mtoto Nora Fatehi ambaye ameshaonyesha dalili za kumshobokea, na ndio maana kwa sasa amekuwa akishinda sana na wakiwa katika moments tofauti tofauti. So jamani, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, lakini aliyojili ndo hayo, mtoto Nora Fatehi kutokea Canada.